KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV, niko na DJ Omi, ni Omari yes, akiongozana na Ishara Updates katika kukuletea matangazo ya ligi ya KASACO TV Cup. Ni mchezo wa mahasimu kabisa, hawa ni O ya tatu dhidi ya S ya tatu. Wamekuwa na mikutano mingi na tumekuwa tukishuhudia mechi zao zimekuwa za kiubora kabisa kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Moja kati ya mechi ambazo zinakuwa za kuchangamka na kuonyesha ubora wa hali ya juu. Ni talent zinakwenda kucheza hapa. Brother, kama wewe si technical huwezi kucheza hapa. Hapa kunacheza miamba, kunacheza wale wenye tunuku ya mpira brother. Ukiwa wa kubatisha batisha huwezi kucheza michezo hii ya O ya tatu dhidi ya S ya tatu. Wamekuwa na wakati mzuri sana kila wakikutana. Nini wanakwenda kukifanya? Ni mchezo wa kwanza kwenye magroup wanakwenda kukipiga hapa katika dimba la zone ya 9 huku ambapo mchezo huu unakwenda kuamua ni nani anatoka na pointi tatu muhimu. Hatuna muda wa kupoteza brother. Ni kusalimiana chapchapo, tunarudi dimbani kwenda kukianzisha katika 90 za maangamizi. Kipenga kinasubiriwa mchezo huu wa maasimu wa kibabe kwenda kuanza katika dimba hili la zone ya 9. Hii ni KASACO TV, tunakuletea matangazo ya KASACO TV Cup. Katikati mwa kete akiwa ni Edmond anaisambaza katika eneo la sifuri. Tunakujipanga cheza na Stanio nyuma, cheza katikati vizuri kabisa kumtafuta Msimbwa pembezoni mwa uwanja kule katika nia ya kumtafuta Love, lakini mali imezama kwa Msambia. Msambia anajaribu kutengeneza mashambulizi kule, lakini Potas amezamisha kete nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya O ya tatu. Aka Joel anayo mali kwenda kuitendea haki, sambaza kumtafuta Sokolo, tengeneza vipas kumtafuta Potas, lakini wingu bado limekuwa kubwa kule. Captain Love nahodha wa mchezo kwa upande wa O ya tatu, water cross, tengeneza mashambulizi kule, mali imezama kwa Edmond, lakini imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya O ya tatu. Mali imewekwa kwenye pitch, cheza vizuri sana pale, surprise gani, mmoja dhidi ya wawili, imekunjwa vizuri sana huko Sumail, mali imezama kambani moja kwa moja, lakini mwamuzi katafsiri kuna offside imechezwa. Kamba imepigwa moja kwa moja, lakini mwamuzi katafsiri kuna offside kule, imewekwa moja kwa moja tayari maji walikuwa wayaite mma. S ya pili, S ya pili tayari mali kwa imezama kambani, lakini mwamuzi katafsiri kuna kiota kimejengwa, kitambaa kimepanda na kutafsiri ni offside ya mchezo. Suma yuko chini, Suma save. Uangalizi wa madaktari unahitajika. Sumail save. Imekuwa ni kona ya mchezo ya pili, imekwenda kutengenezwa, hatari katika lango, what a header! Nafasi amekwenda kuikosa ni Joel. Mali imezama eneo la goal kick, imekuwa ni kwa faida ya O ya tatu, lakini kuna kama mchezaji yuko chini, huenda afya yake si nzuri, lakini ameonekana kuimarika. Hakuna namna brother, 90 za maangamizi zinakwenda kuamua, pointi tatu muhimu zinahitajika. Ni goal kick sambazwa pembezoni kule, weka katikati mwa uwanja kumtafuta Kefa. Kefa anajaribu kuficha mali, lakini wingu limekuwa kubwa, imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya O ya tatu. Haraka haraka mali inakwenda kuzamishwa kambani, lakini mwamuzi anasema turudi. Unayoicheza si fair play brother, ni huku nyuma kabisa. Imezamishwa kambani, cheza vizuri sana lakini mali imezama kwa Gibe. Mwamuzi amekuwa pande gani? Amesema kuna madhambi yametendeka, ni free kick kwa faida ya S ya pili. Kwenda kuchezwa free kick nyuma ya kete akiwa amejitenga Sokolo, namba 6 Panga Pangua wa klabu hii ya S ya pili anakwenda kumwaga maji. Kipenga kimeruhusiwa, maji yamekwenda kumwagwa, hatari katika lango, lakini imechezwa heda nzuri.
Cheza vizuri sana, mali imezama kwa Edmond, jaribu kuficha mali lakini Captain Edward amekuwa na wakati mzuri sana. Asokolo under control, tengeneza vipass kumtafuta Andre Pirlo, mwili wa dhahabu, lakini bado hali haijawa njema kwa upande wake. Anakutana na ukuta wa Msambia, umekuwa ni mgumu sana, imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Edward yuko chini kwa uangalizi wa wachezaji wenzake, ni kwenye mshike mshike pale, lakini anaonekana kuimarika na kuendelea na mchezo. 90 za maangamizi anakwenda kuzikamia Edward. Maji yamemwagwa kwenye pitch katika namna ya kumtafuta Andre Pirlo katika wingo kubwa la Msambia. Msambia toa jahazi, Edward under control, tengeneza vipass katika namna ya kupeleka mashambulizi, lakini imerejeshwa. Nafasi nzuri bado anayo Edward, rudisha tena huku, cheza vizuri sana ni Stani Onyuma, Potas under control, cheza vipass na Asokolo, anayo Kete, isambaza huku kumtafuta Shomari Kapombe, weka pasi nzuri sana lakini imekuwa ni kasi mkaa kabisa, mali inakuwa ni ya Yoshua, isogeze huku Keten Joel katikati mwa uwanja, tengeneza vipasi huku katika mshike mshike, lakini mali imekuwa ni ndefu kabisa, imezama nje, imekuwa ni goal kick kwa faida ya Sumail Save. Ni goal kick kwa faida ya Sumail, nyuma ya Kete akiwa amejitenga ni Bombwe, anakwenda kutengeneza vizuri pale. Bombwe mwaga maji katikati mwa uwanja, cheza vizuri sana Gibe, sogeza heda, mali imezama kwa Shomar na Sumail Kapombe, cheza hoda Potas. Msambia amekuwa na wakati mzuri sana, tengeneza vipass kule kumtafuta Edmond, lakini nafasi bado iko wazi, ondoshwa jahazi na Potas. Mchezaji yuko chini, ni baada ya mshike mshike pale, huenda ameguswa, lakini mchezo wa miguu ni wa kifamilia brother, inuka na tuendelee, hamna makosa, maamuzi ametafsiri hivyo. Yuko chini ya wachezaji wenzake. Mali imekwenda kuweka kwenye pitch, Potas cheza header, anajaribu kuweka wingu pale Andre Pirlo, lakini wakati umekuwa ni mgumu, amepita brother. Mwamuzi amesema mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili, imezamishwa kwenye pitch. Andre Pirlo kutana na wingu la mtu mbili, mzuio mzuri sana kaka Potas kwenda kuzamisha nje, lakini wakati wa Msambia umekuwa ni mzuri. Msambia tayari kumetafsiriwa, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Weka level katikati mwa uwanja, Malipo tengeneza vipasi kumtafuta Elia, lakini ukuta wa Oya tatu umekuwa ni mgumu sana. Tengeneza vipasi huku Bombwe, mali imezama patupo, anakwenda kufanya nini? Ni mshike mshike pamoja na Edmond, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kurudi katika eneo la kurushwa kwa faida ya S ya pili. Sumail Kapombe, Sumail Kapombe zamisha ndani ya pitch, lakini imekuwa haina mafanikio. Sumail Kapombe tengeneza nafasi nzuri sana, Oya tatu ameipata. Cross gani brother, weka kamba, mali imezama ndani. Mali imekuwa ni kona, ni kona, ni kona, ni kona ya mchezo, ni kona ya mchezo. Mali imezama nje, mali ilikuwa imezama nje vizuri sana, ni kona, ni kona, mali imezama nje brother, lakini kibendera ni kama hakuona. Mali imezama nje, Imewekwa kamba, goli la udanganyifu kabisa, lakini kishika bendera amesema kwamba mali imezama ndani. Mali ilikuwa nje kabisa brother, haikuingia ndani. Oya tatu sasa wameongoza, mali imezama nje, mali imezama nje, goli ilikuwa ya kweli kabisa, mali imezama nje. Wanajaribu ku declare lakini hakuna namna, mali imezama nje brother, lakini uamuzi na utulivu na kukosa teknolojia, huenda tungekuwa Ulaya tungerejea katika mfumo wa VAR, tungezama katika mfumo wa VAR. Lakini hakuna namna, tayari imeshatafsiriwa ni goli brother. Turudi katika mwa uwanja. Kick kwa faida ya S ya pili. Wanaonekana kuwa na wakati mzuri dakika chezwa hizi, lakini wako nyuma kwa bao moja. Sumail Kapombe nyuma ya mali anakwenda kumwaga kutafuta lango kule, tengeneza mashambulizi, lakini imeondoshwa jahazi, imezama kwake Asokolo, jaribu kuficha mali kumtafuta Andre Pirlo. Andre tengeneza v-pass kumtafuta Sumail Kapombe under control, lakini imetafsiriwa offside tayari, ameshajenga kiota. Nafasi na kabumbu bado inahema, offside inakwenda kuchezwa ni Stanio nyuma, cheza back pass katika namna ya kumtafuta Lolonga, imesogezwa na Captain Joel, imerejeshwa tena. Ukuta wa Oya tatu unaonekana kuwa mgumu, inakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Kabumbu bado hema, Portas mali imezama kwake Captain Joel, tengeneza vipass kule kumtafuta Elia, penya nayo mali lakini imezamishwa nje. Mali imerudi katika eneo la mita 6 kwa faida ya Yoshua,
Ego uko muzi siko kocha muzi. Usanga yaraheze ibiwango ni dutunguka.
imeondoshwa. Cheza heda Portas, mali katika eneo la patupu. Surprise gani brother, ni Odmond, cheza vizuri sana lakini imezamishwa na Joel, tengeneza mashambulizi kumtafuta Pipen Khalifa, ficha mali Andre Pirlo, tengeneza vipass kumtafuta Malipo. Malipo imeondoshwa jahazi, imekuwa ni kona ya mchezo kwa faida ya S ya pili, kona ya sita kwa faida ya S ya pili katika dakika hizi chezwa, lakini bado mjawa lango lolote na nia yote kwa upande wa nyavu ya O ya tatu. Ngoja tuone dakika zinakwenda kuamua, bado kabumbu inaema. Kona chezwa haraka haraka, tengeneza kona upendo kule kuelekea lango, lakini walivyocheza ni ndivyo sivyo. Imeondoshwa haraka haraka kumtafuta Love, nahodha wa mchezo kwa upande wa O ya tatu. Love tengeneza vipass, lakini Bombwe mchezaji mwenye mwili wenye stamina yake ameondosha mali nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya O ya tatu.
Bala kule matimu yani. Na maana
Kabumbu bado inaema brother, mchezo bado unachezwa, mchezo wa mguu na maajabu yake, linaweza kuondoshwa na kuongezwa lingine. Cheza back pass, imerejeshwa kule kulenga lango. Bombwe toa jahazi. Elia anajaribu kuweka wingu, imeondoshwa. Elia ficha mali, ameunawa ya O ya tatu. Dakika 45 zinayoyoma kwenda kutamatisha kipindi cha kwanza, huku mchezo ukiwa unasoma kilo moja kwa faida ya O ya tatu. Katikati mwa uwanja inasambazwa huku, lakini Bombwe amekuwa na mtulizo mzuri sana, inaiondosha tena, ana control Pipen, lakini mwamuzi kasa tafsiri uko nje ya mchezo brother. Weka vizuri sana kumtafuta nani Kashind, lakini imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurudisha tena uwanjani kwa kurushwa kwa faida ya O ya tatu. Potas fanya kiwingu pale kumzuia Kashindi, lakini bado anayo mali Kashindi, fanya majala huku, kichwa kizuri sana Kabumbu bado na hema kamba, hakuna namna brother, kamba ya pili imeitika.
Kamba ya pili imeitika brother, hakuna namna. S ya pili anakwenda kuita maji mma brother, turudi katikati mwa uwanja, lakini anaonekana kutokuimarika. Sumail goalkeeper huyu yuko vibaya kabisa, tena nje ya mchezo. Wamerudi katikati mwa uwanja tena S ya pili, hakuna namna, hakuna namna brother, turudi katikati mwa uwanja. Imeweka kamba mbili zimeitika, kilo 2 sasa. 45 zitakwenda kutamatika vipi? 90 za maangamizi zitakwenda kuamua mchezo wa miguu na maajabu yake. Kabumbu bado inachezwa vizuri sana. Andre Pirlo cheza kwake Asokolo, back pass kwa Porto vizuri sana kwake Pipen Khalifa, ficha mali surprise gani ile brother, Msambia haelewi vizuri sana, amekuwa kizuizi, lakini mwamuzi ameacha advantage. Mali bado inapumua, rudisha kule kwa faida ya Oya tatu. Free kick inakwenda kuchezwa kwa faida ya Oya tatu, nyuma ya kete akiwa amejitenga ni Gibe. Kipenga kimelia, kete imesambazwa, cheza hela nzuri kabisa Joel. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku mzani ukisoma kilo 2 kwa faida ya Oya tatu. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omi DJ na timu nzima ya KASACO TV katika kukuletea matangazo ya KASACO TV Cup. Tukutane 45 za pili.
KASACO TV, we make it happen.
Ni dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kutamatisha zile 90 za maangamizi, huku kilo zikisoma 2 kwa upande wa Oya tatu, huku 0 wakiwa nayo S ya pili. Lakini pia mpira wa miguu na maajabu yake, ngoja tushuhudie hizi 45 za pili zinakwenda kuamua nini. Hii ni KASACO TV, tunakuletea matangazo ya KASACO TV Cup endelevu mpaka tamati ya ligi hii. Nasubiriwa, mwamuzi anaangalia dakika chache zinazosubiriwa. Tayari kimelia. Pipen Khalifa ameanzisha nyuma huku kwake Malipo, pembezoni kwake Potas, cheza back pass kwake Bombwe, sajili kutoka Kigoma, pasi upendo kwake Joel, nahodha wa mchezo kwa upande wa S ya pili, anajaribu kutafutia pira njia yake na kucheza naye Edward, cheza level, lakini mwamuzi amesema kuna madhambi yametendeka pale. Ni Kefa katikati mwa uwanja, ni free kick kwa faida ya S ya pili. Edward anaonekana kama afya yake si nzuri, lakini makusudi ya kuendelea na mchezo anayo. Nyuma ya kete Bombwe, lakini ubao wa saba unakwenda kupanda, ubao wa saba unapanda, anatoka Kefa. Kefa Super Maestro aliyecheza kabisa na kukipiga katika 45 zile za kipindi cha kwanza, alikuwa na wakati mzuri sana. Sasa ameingia mwili wa dhahabu, password ya 7 mgongoni, hatari iko dimbani, pichi na kwenda kuitika. Bombwe tengeneza vipasi huku, cheza vizuri sana, mali imezama patupu, lakini imedondokea kwake Msambia. Tengeneza vipasi na weka pasi rula kumtafuta Love, nahodha wa mchezo upande wa watatu, cheza vizuri sana naye Kashind, ficha mali vizuri sana katika wingu lile. Kashind anajaribu kupeleka hatari, Kashind hatari katika lango hili, cheza vipasi na Love, pass kisigino, weka nafasi nzuri sana kutengeneza kule kumtafuta nani, weka mgeuko mzuri, lakini mali bado na hema. Offside tayari ile, lakini mwamuzi anasema kabumbu bado imo, yaliyomo yamo. Cheza vizuri sana malipo kwake Andre Pirlo, tunuku ya mchezo, weka pasi rula kule kumtafuta Sumail Kapombe, weka pasi kijiko kwake Pipen Khalifa, Elia pasua na wingu, Elia cheza vizuri sana Elia jaribu kutengeneza vipasi kwake Andre Pirlo, lakini mali imezamishwa nje na Msambia. Imewekwa vizuri sana Andre Pirlo, surprise gani ile brother, what a level. Andre Pirlo amedakwa dakwa pale, Mwamuzi amekuwa pande yake na kusema ni free kick ya faida ya S ya pili. Free kick yenye uhuru wake, miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa. Nyuma ya kete akiwa amejitenga ni Sumail Kapombe. Kipenga kimelia, Sumail anatuzawadia nini? Weka cross moja nzuri kuelekea lango, amerejesha lakini mara imekuwa ndefu. Kabumbu bado na hema. Edward cheza vizuri sana ndani ya box. Mwamuzi amesema nimeficha mkono, hakuna madhambi. Tunuku ya mchezo, mwili wa dhahabu, namba 7 mgongoni, tengeneza vipass kule, lakini mali imezama kwake Bombwe. Alikuwa na makusudi ya kumtafuta Lave. Vipass kwake Malipo, tengeneza vizuri sana kumtafuta Andre Pirlo. Kabumbu bado na hema. Andre Pirlo anajaribu kuweka wingu pale, imerejeshwa bado Kabumbu na hema. Malipo, Malipo tengeneza vipass kule, Malipo again, jaribu kuficha mali. Malipo cheza madhambi, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Imedhamishwa nje naye imekuwa ni kwa faida ya S ya pili. Malipo haraka haraka, kuna muda wa kupoteza, anajaribu kuficha mali, lakini wingu la Kashindi bado limekuwa kubwa, hatari katika eneo hili. Malipo ficha mali, imekuwa ni kona kwa faida ya S ya pili. Wameingia na makasudio hawa, hawaji kubahatisha. Kona ya kwanza kwa kipindi cha pili ni kwa faida ya S ya pili. Wanakwenda kufanya nini? Ni kama wanakuja kuikamia sasa, ni kama wanahitaji 45 ziitike, 45 ziende kuwajibu. Ni kona akiwa nyuma ya mali ni Andre Pirlo kwenda kusambaza mali. Cheza heda nzuri kuelekea lango, nafasi bado iko, inarejeshwa tena vizuri sana Malipo. Mwamuzi anatafsiri kuna madhambi hapa, lakini imekwenda kwa S ya pili kwenda kuadhibiwa. Mwamuzi ametafsiri Malipo amecheza ndivyo sivyo, kumekuwa na mshike mshike pale, lakini imepoozwa kama kimbunga Hidaya kilivyopooka katika siku chache za nyuma huko. Imekuwa ni free kick inayo hema kwa faida ya O ya tatu, huku mzani ukisoma kilo 2 pande wao. Ubao wa saba unakwenda kupanda kwenda kutoka mchezaji mwenye tunuku zake ni Potas, mwili mdogo maarifa makubwa, ameingia Zulu Dahudi D18. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi pale,
Mimi nataka komboe moja. Watu kucheka
imekuwa ni free kick kwa uhuru mkubwa kwa upande wa O ya tatu. Muda unapotea brother, kabumbu imesimama, mali iko wapi?
Leo shangae sasa. Leo shangae.
Kabumbu unakwenda kuanzishwa ni kwa faida ya O ya tatu.
Mungu akinya wewe nishakuwa wewe unaona kabisa wewe kitu unajua akili zangu mimi
Technical ufundi ni kocha na line B wake wanajadiliana
na nini?
Nini cha kufanya. Kipenga kimelia, Gibe amemwaga maji kumtafuta mwili wa dhahabu. Mwamuzi ametafsiri ni offside. Haraka haraka kwake D ya 7, cheza na Andre Pirlo katikati mwa uwanja, weka vizuri sana kwake Malipo. D ya 7 again, cheza pembezoni kule kwake Pipen Khalifa weka cross kwake Malipo Msantu, imezamishwa nje, imekuwa ni kona kwa faida ya S ya pili.
Sasa pia inaonekana kupeleka moto wa kutosha. Mbona ongei?
Ni kona ya mchezo kwa faida ya S ya pili. Vijana waliopeleka moto bila mafanikio. Dakika zinayoyoma ni chache zinasubiriwa. Kipenga kimelia, kona imezamishwa. Nini hatima yake? Weka kichwa kidhuri, lakini bado kabumbu na hema. Dhuru Daudi kutana na mwili mdogo, imerejeshwa haraka haraka. Zulu Daudi geuza mali, lakini alichocheza ni mkaa kabisa. Espoir tengeneza majala kule kwake Love Sumail Kapombe cheza back pass kwake Joel, tengeneza vipass kule kumtafuta D ya saba, weka pass surprise kule, nafasi ni tupu brother, unakwenda kutuzawadia nini? Pipen Khalifa tengeneza majala huku kuelekea lango. Sambia cheza heda patupu, hakuna namna, katikati ya kupumui, tengeneza vipass kule kuelekea lango, lakini mali imezama kwake Sumail, imerejeshwa kwa haraka na presha ya hali ya juu. Hizi zinakwenda kutamatika brother, mchezo utaenda kusoma kilo 2 kwa upande wa oya tatu.
Siku naisha waoni.
Nafasi inatengenezwa vizuri sana, imeondoshwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya S ya pili. Malipo Msantu cheza kwake Password, tafuta vipass kule pembezoni mwa uwanja kule, D amecheza vibaya kabisa. Kashindi, surprise gani brother Kashindi, wanachakatua mpira bado unapumua. Mwamuzi amesema kwamba kuna madhambi yametendeka pale, ni free kick kwa upande wa S ya pili. Malipo Msantu cheza vizuri sana, mali imeondoshwa, mwili wa dhahabu jaribu kupenyeza mali pale, lakini Kashindi amewawia na kutengeneza vipass ni kwake Edmond. Dakika za ukomo. Bombwe cheza katikati mwa uwanja kwake Asokolo, tengeneza kule kwake Malipo, ficha mali vizuri sana. Dakika 90 zimetamatika huku mzani ukisoma kilo 2 kwa upande wa O ya tatu, 0 kwa upande wa S ya tatu. Mimi ni Ishara Update, nilikuwa nakuletea matangazo na nitaendelea kuwa nawe mpaka tamati ya ligi ya KASACO TV Cup nikiongozana na mwenzangu Omari DJ Bumba.
KASACO TV, we make it happen.